Yes, Last Born, habari yako?
Nzuri mshikaji wangu, kwema.
Tunaona wananchi mkiwa mnaendelea kufanya hamasa kuelekea na mchezo wenu wa tarehe 20 Aprili dhidi ya Simba Sport Club. Kitu gani hasa ambacho unakiona tofauti ya hamasa hizi ambazo mmekuwa mkizifanya kwenye mechi za ndani na zile ambazo mlikuwa mkizifanya kuelekea katika mechi za Ligi ya Mabingwa Afrika?
Kwa kweli hamasa zinatofautiana, hii lazima tuwe wawazi. Zile hamasa tulizokuwa tunafanya dhidi ya Belouizdad, National Ahli, Mamelodi Sundowns hapa juzi kwenye robo finali ni tofauti kabisa na hii hamasa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Na ndio nimeamini kweli dabi ya Kariakoo ina joto. Yaani mnafanya hamasa bado tena mkifika katikati mnaanza kuchambua mechi, mnaongea kitavyokuwa kitaenda. Yaani kuna namna tu when it comes to Simba na Yanga, kila kitu kina change kuanzia perspectives kuzielekea hizi hamasa, viongozi lugha zao walizokuwa wanatumia. Unajua tunakaa na viongozi, unaona kabisa hapa engineer kipindi fulani alikuwa yuko hivi, Arafati yuko hivi, wachezaji tunawasiliana nao, tunakutana nao, mtazamo wao kuelekea mechi ni tofauti kabisa na zile games za kimataifa. Kwa nadhani mchezo wa dabi unakuwa na ujazo mkubwa sana kuanzia kwetu mashabiki, kwa viongozi as well kwa wachezaji. Kwa nadhani ni joto lipo kweli kiuhalisia, lakini Yanga timu kubwa, tuko kwa tofauti ya alama 9, tukimfunga mtani tofauti ya alama 11. Michezo nadhani imebaki karibu takribani 9-8. Sasa unapokuwa na gap la alama 12 kwenye michezo ambayo imebaki hiyo ni kama obvious unasogelea ubingwa. Kwa nadhani katika tactics ambazo tunaweza kuzicheza Jumamosi ni kuhakikisha kwanza tunatafuta alama tatu muhimu za kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC. Ukiangalia tushatoka kwenye mashindano ya CAF Champions League as well nanili kwenye ngao ya jamii tulipoteza dhidi ya Simba. Kwa nadhani ni mataji mawili ya maana sana ambayo yanaenda kuweka hali sawa hapa kwetu Jangwani. Tukishinda ubingwa wa ligi kuu NBC tumeutetea. Mdhamini mpya nimemuona kule kwenye kombe la FA CRDB Federation Cup. Kwa nadhani ni makombe mawili ambayo we must win. Jana tumeona draw, tunaenda kucheza na Tabora, Nyuki wa Tabora. Hapa Jumamosi tunacheza na Simba. Kwa nadhani ni mechi ambazo mbili kule kwenye FA ambao ukipigwa unaondoka, ukishinda unaenda hatua inayofuata. Tutaenda kushinda dhidi ya Tabora, tukutane na mshindi kati nadhani ni EF na Coast, ndio? Kwa nadhani acha tuangalie kwanza la Jumamosi litakuwaje.
Kuelekea katika mchezo huo sasa wa Jumamosi, kitu gani hasa ambacho kama Last Born ukiwa kama ni moja kati ya shabiki lakini pia ni mtu ambaye unaonekana una uelewa mkubwa kuhusiana na mpira wa miguu, kitu gani hasa ambacho unakitazamia kuelekea kwenye mchezo huo? Mchezo utakuwa wa aina gani?
Kiukweli niwe mwazi, when it comes to derby ya Kariakoo tumekuwa tukishangazwa na matokeo ya design nyingi. Kuna nyakati Simba wako vizuri, Young Africans tunajikongoja na tunaenda kiwanjani tunapata matokeo. Kuna nyakati ambazo timu yako iko vizuri na inakosa matokeo kwenye dabi ya Kariakoo. Kuna nyakati wewe uko mbovu na unapata matokeo kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa sababu ni dabi ambayo ina pressure kuanzia ninavyokuambia nje mpaka ndani ya pitch. Kwa nadhani ni mchezo wa dabi unapaswa kuheshimiwa na mpira unadunda. Simba atakuja 11 kiwanjani, Yanga tutakuja as well 11 kiwanjani. Ni vita wanaume 21 ndani ya dakika 90 kuzitafuta alama. Na kwenye matokeo kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Na hii nadhani wana Yanga wanatakiwa kuipokea. Tusijiamini sana. Kuna nyakati tulijiamini Kibu pale tulimkatia tamaa kafunga as well Inonga. Kwa nadhani tena mapema kabisa Inonga alifunga, mpira ulikuwa tu umeanza. Kwa nadhani tutaingia kwa kuheshimu as well. Msemaji wetu pia anasema Simba ni timu kubwa na washambuliaji wakubwa, ina wachezaji wakubwa, ina uwezo kina Koblak na Jobe.
Washambuliaji wakubwa kama kina nani?
Koblak tunakumbuka wakati anakuja tuliambiwa kabisa mechi 12, goli 10, assist 7. Kwa nadhani wachezaji wakubwa Simba wapo kina Inonga, Chamalon, wanacheza mpaka timu zao za taifa. Kwa nadhani tutawaheshimu kwa sababu ni Simba na kwa sababu ni dabi.
Kina Fred bila kusahau.
Sidhani kama haya maneno ya kwenye mitandao watu wanavyoongea baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wanavyosema kwamba Simba atafungwa nyingi kwa sababu sijui Yanga ako vizuri. Hii ni dabi. Kwa hiyo huwezi kujua Simba atakuja na approach gani, Benchika hujue atamkaje siku hiyo, wachezaji wa Simba atamkaje siku hiyo. Kwa nadhani tusubiri kuja kuona, lakini ni mchezo ambaye yoyote anafungwa na washabiki wa Yanga na Simba wasiende na matokeo. Nimeona semaji kule kawaambia wenye roho ngumu ndio waende kiwanjani. Sasa kwa mazingira ya football ya sasa hizi ilipofikia inahitaji encourage shabiki aje kiwanjani. Zamani dabi ya Kariakoo tulikuja ukija kwenye press watu wanakuja wanajaa, lakini sasa hizi mpira kuanzia uwe biashara ni kama watu wamekuwa wanakimbia viwanjani. Kwa nadhani ni kauli ambayo kama inawatoa watu wa Simba mchezoni, wanaweza wasije na timu yao ikawa imepata matokeo wakashindwa kuweka vibe. Kwa nadhani Simba waje, mapato yao tuna matumizi nayo msimu ujao kwenye usajili. As well Yanga tutakuja kwa wingi na pengine tunaweza tukaitoa kuwa derby day tukaenda kuipeleka kuwa siku Ya wananchi au wiki ya kilele cha wananchi. VIPA nadhani uliona imeisha mapema sana. B almost inaelekea kuisha, Royals imeshaisha. Nadhani ni mechi ambayo ina ujazo mkubwa na ni mechi ambayo Yanga tunataka kwenda kuweka record. Na sidhani kama itakuwa ni wakati sahihi wa kuwapangia Simba kile kikosi chetu cha weka mke weka gari. Unajua umeshamfunga mzunguko wa kwanza.
Kikosi, ngoja kwanza ratibu. Ni kikosi hichi kipi hicho ambacho unakizungumzia?
Kile kile tulichompiga nacho goli 5-1 Novemba 5, nadhani tukikiweka kile tunaenda kushusha hadhi ya dabi.
Na sasa kile mbona kuna baadhi ya nyota unasemekana huenda wakakosekana. Pacome Zouzoua bado hatujamuona kwenye mechi za hivi karibuni.
Achana na hizo propaganda. Anything can happen. Kuna nyakati ambazo mliamini Aucho hayupo na kweli akakosekana, huyo Pacome unayemuongelea ya Ukwasi, na bado dude kubwa barani Afrika likateseka Mamelodi Sundowns, na wote tunajua kilichokuwa kimetokea kule Pretoria. Kwa nadhani hata kama watamis haiwi sababu ya Simba kwamba kusema wataenda kufanya chochote kitu. Mechi ya Jumamosi ni title contender versus defender. Simba atakuja kwa akili zaidi ya kuzuia, Yanga itakuwa na haiba ya kwenda kushambulia kwa nyakati, tukitafuta matokeo na kujihakikishia, na of course confidence kwa upande wetu ni kubwa kuliko upande wa Simba, lakini mimi naheshimu mpira wa miguu. Unapo wakatia tamaa wachezaji wa timu nyingine hata kama ni ndogo, wanaweza wakaja kiwanjani na wakapata matokeo, wakafunga la kwanza, kurelax, la pili na la tatu, mambo yakawa na click. Kwa nadhani watu wa Yanga tuende kiwanjani tukitafuta alama tatu, na uzuri mechi tumeiacha kwa wazee. Wazee wametuambia nyinyi nendeni kiwanjani, kuhusu mangapi nyinyi ndio mtajua. Kwa nadhani ni mechi ambayo tunaiogopa, yani mimi mwenyewe myself naogopa mpaka dakika 90 zitapotamatika ndo nitarudi tena kujimwambafai. Na waheshimu Simba, naheshimu dabi ya Kariakoo, naheshimu mchezaji mmoja mmoja kwa ubora wake. Huyu Kibu unayemuonaga afungi, ikifika kwenye dabi anafunga. Huyu Musonda unayesema anakosa nafasi kwenye dabi anafunga. Max Nzengeli unayesema ameshuka kiwango kwenye dabi anakuja kukusurprise. Kuna mtu kama Stephane Aziz Ki pale kwenye mbio za kiatu. Kwa nadhani tunaenda kupata dabi yenye ladha kubwa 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 sana. Gide ametoka kufunga magoli mawili aliyompa confidence, anakuja kwenye mchezo wa dabi. Augustine Okra anataka kuonyesha Simba alikuwa na kitu bado kucheza kwenye kikosi chao. The same Tunungundungu kama atapata nafasi, Aziz Ki anataka kuandikisha idadi ya magoli kugombania kiatu chake. Kwa nadhani ni mechi ambayo kila mtu anaenda kwa takwimu zake na kila mtu anaenda kupambania nafasi yake katika ligi kuu ya NBC. Azam tunawapambania mwisho wa siku wawe nafasi ya pili, kumbe wenyewe hata yani wako busy hata hawana nafasi kwenye nafsi zao hawajiamini kama watakuwa nafasi ya pili. Jana nimeona wamedraw na Mashujaa. Kwa nadhani huu ni wakati ambao Yanga tunatakiwa tujipambanie sisi. Msimu ujao tunaweza tukampambania mtu kama EF au Singida, kwa sababu Azam tukiwekea Reani wanatuangusha.
Anawaangusha. Mtani wenu sasa hivi tunavyozungumza hayupo katika jiji la Dar es Salaam, yuko Zanzibar. Kaenda kuweka kambi kwa ajili ya mchezo huu ambao uko mbele yake. Yuko tunasemaje pia liko huko.
Kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Wameenda Zanzibar, wakifika Zanzibar naona wamefika wamefanya training zile. Sisi tunawaambia sio tu Zanzibar. Siku moja kabla ya mchezo tunawaruhusu waje pale Avic Town. Kuna vyumba ambavyo viko havina wachezaji. Tunaweza tukawapa Simba wakafanya kampo yao na bado wakaja April na wakapasuka. Tunaheshimu mpira wa miguu, lakini hii kwenda Zanzibar, kwenda sijui wapi, kwenda Makambako, kama ni utulivu hata Morogoro ungekuwepo. Kwa hiyo nadhani nimwambie tu semaji, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake, aje tukutane kiwanjani. Kama ulivyokuwa unamuona Beno David Kakolanya alivyoona kwenye lineup Khalid Aucho amerudi akiamini Aucho bado ni majeruhi, akakimbia kambini. Tegemea tu kuona Inonga na Chamalon wakimkimbia Clement Mzize. Na uzuri Mzize amefufuka kwenye mechi ya juzi, kwa hiyo nadhani confidence ipo kubwa. Na ni washauri tu Simba, sio tu Zanzibar, kuna sehemu nyingi, kuna Makambako, kuna Igunga, kuna Nzega, sehemu tu nzuri za kwenda kuweka kambi kuliko kuwavusha wachezaji maji. Walishaenda kule last time Mlandege akamla. Kwa hiyo nadhani ni wameenda tu kuisumbua mahakama, lakini kichinjio ni pale Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi. Na nikuibie tu siri, 2 12 20 22 mnyama hajai kutoka mwezi wowote katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo rekodi pia ziko upande wetu. Kwa hiyo usitegemee tu kuyaona yale mambo na uzuri. Hii dabi bwana, utamu kiwanjani, utamu majukwaani, utamu zaidi pale kwenye TV. Tunapewa matangazo mubashara na video za picha kutoka kwa Mwamba Baraka Adson Mpenja, Kilwa Finest Garibu Mzinga. Ndio ile unasikia Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama.
Hebu nipigie kidogo kwanza.
Napenda sana collaboration ya Mpenja Mzinga. Unajua hapa katikati watu wameongeaongea sana, lakini mimi naheshimu sana wale majamaa wakitangaza mpira. Mzinga anakuofa vitu vyake, anakupa virekodi. When it comes to passion ya football, Baraka atakupa passion. Kwa nadhani kwenye ushereheshaji akiwa anasherehesha Baraka Mpenja, Galibu atakuja kutupa rekodi. Utasikia it's Kennedy Musonda akifunga kwa mara ya pili katika dabi ya Kariakoo. What a goal. Stefano Aziz Ki aliipiga light, kipa akaenda left.
Kwa nini sio Chama sasa?
Chama sio mechi zake hizi brother. Mechi za Chama ni anacheza na Jwaneng Galaxy, anacheza na Ihefu. Mechi zake ni zile za kushindania nguruwe. Sidhani kama hizi ni mechi ambazo zinamfaa zaidi Clatous Chota Chama. Kwa nadhani Simba wa mwenzako akinyolewa zako tia maji. Aliponyolewa Singida Fountain Gate Masaza, nadhani ilikuwa ni wakati wa Ahmed Ally kunyolewa. Na tunamshauri kitu kimoja. Na katika kitu ambacho nawashauri watu wa Simba, ile bodi yao ya kurugenzi, ule muda ambao wanatumia clip za Ahmed Ally kuzipost kwenye peji ya Simba kuwapa moyo mashabiki wa Simba, zile pesa at least wazikusanye, zitawasaidia kwenye usajili msimu ujao.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani sana. Mimi nachowaambia tu wananchi kwa kumalizia, waje Jumamosi kiwanjani, ila wasije na matokeo yao ya aina moja. Japokuwa kuna mtu nimemsikia anasema kwenye dabi ya sasa hizi matokeo ni mawili tu, Yanga kumfunga Simba, Simba kufungwa na Yanga. Naungana naye kwa asilimia chache kwa sababu quality tumewazidi, current performance tumewazidi. Ukiangalia kwenye msimamo sisi ni wa kwanza, lakini kwenye football lolote linawezekana. Kuna mtu pale amesema mchezaji hata mmoja wa Simba haingii kwenye kikosi cha Yanga, lakini kwa jicho langu kiacha la ushabiki nikajaribu kupanga combination ya Simba na Yanga first 11 kwenda kwenye dabi. Kama kawaida kwenye bench pale mwalimu atakuwa mwenyewe Master Gamondi, goalkeeper Djigui Diarra pale wanajitafuta wajui nani atadaki kwenye dabi, wakikumbuka kila mtu ana kasoro zake. Kwa hiyo nadhani golini nitaanza na Diarra, kulia nitaanza na Yao Attohoula kwa Siao kama atakuwa pase kuanza. Kushoto nitaanza na Mohamed Hussein Zimbwe, katikati nadhani nitaingia na Ibrahim Abdullah Bacca na Dickson Job Big Brain Defender. Katikati pale kwenye midfield nitamchukua Khalid Aucho, nitaenda na Baba Karisari amekuwa na mechi nzuri hivi karibuni. Nitamchezesha mbele yao Mudathiri. Kule mbele kwenye wings nadhani atacheza Aziz Ki, Pacome Zouzoua, na mbele yao atasimama Clement Mzize. Kwa sababu gani Clement Mzize? Ni Clement Mzize kwa sababu kwenye dabi iliyopita alicheza vizuri, na kama sio Clement nadhani ataanza Max Nzengeli. Hapo sasa unachukua karatasi unagundua wa Simba ni wangapi, wa Yanga ni wangapi. Na ukisema niende kule kwenye bench, utawakuta kina Augustine Okra, utawakuta kina Nungunungu. Nadhani Simba mchezaji hata ambaye at least ana deserve kwenda kwenye benchi la hiyo combination, nadhani Fabrice Luamba Ngoma anaweza akaja akaingia dakika ya 80 ya 90. Kwa nadhani ni mechi ambayo tunaenda Yanga wakiwa vizuri, Simba wakiwa dhofu bin hali, lakini tunabaki kwenye njia kuu. Dabi ni dabi, lolote linawezekana.
Dabi ni dabi, linaweza kutokea.
Sio tu wenye roho ngumu, hata wenye roho ndogo ndogo waje, kwa sababu nilikuwa naongea na msemaji nikamwambia msemaji kuna haja ya kuweka kituo cha afya pale nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu mashabiki wa Simba wanaweza wakapata kazi tukaonekana kwamba Yanga wameua ndio wameshinda. Kwa nadhani kutakuwa na matibabu first 11 pale.
Basi LAST BORN, tusubiri kuona siku hiyo nini ambacho kitatokea.